Lakini jambo jingine ambalo nilikuwa nataka kuchangia kuhusu uboreshaji wa kilimo. Mkoa wetu ni kati ya mikoa ambayo the big five zamani walikuwa wanasema kwenye mambo ya kilimo. Nilikuwa nimemsikiliza hata aliyekuwa anatuwasilishia kuhusiana na kilimo, lakini nilikuwa naomba labda kujua. Mimi mwenyewe pia ni mkulima mdogo mdogo, lakini nimeona wakulima wengi bado wanalima kwa elimu yao tu wenyewe. Yaani wanafundishana wakulima kwa wakulima kwenye kilimo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kilimo saa nyingine kinakuwa hakina tija nzuri sana, kwa sababu wakulima wanaambizana hii mbegu ndio inafaa, hii na hivi. Je, tuna shortage kiasi gani ya maafisa ugani? Kwa sababu wengi tunaona kama sijui kama hawafikii, lakini ukiangalia kitaifa huwa tunaona hata wanapotoa data ya Wizara ya Kilimo kwamba iko shortage kubwa ya maafisa ugani. Je, kwenye mkoa wetu iko kwa kiasi gani, ili tuendelee na sisi kuomba maafisa ugani waongezeke kwenye mkoa wetu ili kilimo chetu kiwe na tija. Na tumesema kwamba sasa tunaanza kupambana na kilimo cha mboga mboga na matunda. Lakini sasa hiki kilimo cha mboga mboga na matunda, kwa mfano maparachichi ili yasafirishwe nje ni lazima yawe na kiwango. Sasa kama tutakuwa na elimu nzuri ya kuhakikisha kwamba tunalima maparachichi ambayo yatakuwa yanakidhi haja au yanaweza kashindana hata na masoko ya nje, tutakuwa bado hatujafanya chochote. Wakulima watatumia pesa zao nyingi sana, lakini bado watakuwa hatujamsaidia mkulima ambaye analima hiki kilimo cha mboga mboga na matunda. Na tunajua sasa hivi uwanja wetu wa ndege utaisha mwezi wa 7, tuliambiwa jana. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo mimi niombe mkoa utuambie.